Madarasa yapatayo madarasa 200 something, lakini hivi saizi tuko kwenye program ya kuanza kujenga madarasa. Hivi saizi ninavyoongea hapa, halmashauri tumeshaanza kujenga madarasa yako site ya saizi yanajengwa kama 50. Kwa hiyo utaona upungufu wa madarasa ni mkubwa kiasi gani, hasa kwa upande wa sekondari. Lakini sio madarasa tu, kwa sababu tuna changamoto nyingine pia ya madawati. Wadau wetu hawa ukiachilia tu vifaa vya ujenzi hivi, lakini pia wamekuwa wakitusupport sana katika eneo la madawati. Lakini vifaa hivi pia vinaenda kutusaidia sana sasa, ukiachilia madarasa, madawati, lakini tuna upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo. Sasa vifaa vyetu hivi vya mifuko ya saruji inaenda kutupunguzia kwa kiasi kikubwa ujenzi wa madarasa ambayo yako kwenye program sasa kwa ajili ya kuingia wanafunzi wa kidato cha kwanza tunaotarajia kuingia Januari 2021. Lakini pia tunategemea kupokea wanafunzi wa darasa la kwanza Januari, japo uandikishaji unaanza na unaishia Machi 30, lakini ni idadi kubwa ya wanafunzi nao ambao tunaenda kuwa enroll ili waingie darasa la kwanza. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuna changamoto kubwa, lakini kwa kiasi kikubwa vifaa hivi vinaenda kutupunguzia ule ukali wa changamoto. Kwa kweli, kwa niaba ya Manispaa ya Temeke na kwa niaba ya management yote ya Manispaa ya Temeke, nipende kuwapongeza sana ndugu zetu wa NBC kwa ushiriki wenu katika shughuli za kijamii, corporate social responsibility, ambazo kwa kweli hii kwenu, sio kwetu sisi tu, lakini kwenu nyie pia inaleta faida kwamba mnajikita zaidi kwenye shughuli za kijamii. Kwa hiyo si nyinyi tu mtakuwa mabalozi wa kutangaza huduma za NBC, lakini hata jamii yenyewe itatangaza huduma zenu popote mnapokuwa mpo. Kwa hiyo mnarahisisha ufanyaji kazi wenu. Kwa hiyo mimi kama kaimu mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke nipende kuwashukuru tena, na niko tayari sasa kwa kupokea hivi vifaa hivi mlivyovileta. Asanteni sana.
Naitwa Linle Kapia, ni kaimu mkurugenzi wa wateja wakubwa wa NBC. Kama mkurugenzi alivyosema, tumekuja kukabidhi mifuko 236 ikiwa ni sehemu tu ya corporate social responsibility kwa michango yetu ambayo tunatoa kwa jamii. NBC tuna utaratibu kila mwisho wa mwaka tunatenga fungu maalum ikiwa ni kutokana na faida tunayopata ambayo tunarudisha kwa jamii ambayo tunaishi. NBC tuko Dar es Salaam na sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tunafarijika sana tunaposhirikiana na jamii katika kurudisha faida yetu katika huduma kama alivyosema hapa. Huu ni mchango mdogo tu katika sekta ya elimu, but huwa tunatoa kwenye sekta afya. Mkipita pale nje mtaona kuna mobile clinic, but pia tunachangia huduma nyingine kama kwenye maji, tunachangia pia kwenye huduma za ujasiriamali na kuna wanafunzi ambao tunatoa sponsorship. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi kama mkurugenzi alivyosema, ambao ni sehemu ndogo tu ya mchango mkubwa ambao NBC ambayo inatoa kwenye jamii. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi na tunashukuru sana, na kama mkurugenzi alivyosema tutaendelea kushirikiana nao, sio kwenye hii but kwenye changamoto nyingine kama alivyosema, ili tuhakikishe pia tunatoa mchango katika kutekeleza na kutoa majawabu kwenye changamoto ambazo jamii yetu inayotuzunguka, na sisi tukiwa sehemu ya jamii pia tunashiriki. Asanteni sana.